Naam, rafiki mpendwa, popote ulipo, nichukue fursa ya kipekee sana nikukaribishe katika majira haya. Leo tunakwenda kutazama tukio moja katika maisha ya Mtume Muhammad mwana wa Abdallah mwana wa Amina, mtume na nabii wa Allah kama wanavyoamini ndugu zetu katika wanadamu, ndugu wa Kiislamu. Na leo nataka niangazie masala ambayo yalitokea katika mkataba wa Hudaibiyya. Huu ni mkataba ambao Muhammad alihai uandikisha na mapagani au makafiri wa Maka. Na leo nitaangazia tukio zima ambalo lilitokea kabla ya mkataba huu ambao Muhammad aliuandikisha. Kipindi hiki labda nielezee mambo mawili matatu ambayo yanatukia kabla ya tukio hili la mkataba wa Hudaibiyya. Ni kwamba Muhammad aligura, kwa lugha nzuri zaidi, alikimbishwa nyumbani wakati ambapo Makureishi walitaka kumuua, akatorokea mji wa Yathrib. Mji wa Yathrib baadaye ukapewa jina la kuitwa Al-Madina Al-Munawwar, mji wa Mtume. Lakini alipotokea hivyo, huo ulikuwa ni mwaka wa 622 alipotorokea Maka. Na kabla ya kutorokea Maka kuna matukio mawili ya muhimu ambayo yalitokea. Muhammad alimpoteza mke wake mpendwa Khadija, na akampoteza hami yake baba yake na hali bwana Abi Talib. Hawa wamekufa ndani ya siku tatu, wameachana kwa siku tatu katika kifo chao, na hawa ndo waliokuwa walinzi wake. Hivyo walipo haga dunia, Muhammad akawa hana wa kumlinda. Basi kwa vitisho vya Makureishi, kwa vitisho vya Waarabu, akatorokea Madina au Yathrib. Sasa hakiwa Yathrib, wakati mmoja Muhammad alipata ndoto. Alipopata ndoto akawakusanya maswahaba zake, akawakusanya Waislamu. Aliona kwamba anakuja kuiji Maka. Sasa elewa kwamba kipindi kile Waarabu au Makureshi hawakuwa wakiwaruhusu Waislamu waweze kuiji, na waliowahi kuhiji walihiji pamoja na makafiri. Makafiri au mapagani wa Kureshi walikuwa wakiiji wakiwa uchi wa mnyama, na Waislamu nao wakawa wanahiji. Sasa hija ya Kiislamu na hija ya wale Makureshi makafiri wa zama zile, majahilia wa zama zile, tutakuja kuizungumzia inafanana fanana vipi au inatofautiana vipi. Lakini leo nataka niangazie swala ambalo lipo ndani ya Qur'ani katika sura ya 48. Nitasoma tafsiri ya Sheikh Mbarak, alafu nitaingia, ninayo tafsiri zote hapa. Nitasoma Sheikh Mayunga anasema nini kuhusu tukio hili na Sheikh Farsi nao anasema nini. Lakini naomba nianze katika sura ya 48 Qur'ani, tuweze kuliangalia tukio hii. Kwanza kabisa naomba nisome aya ya 19 ambayo katika tafsiri ya Sheikh Farsi itakuwa ni aya ya 18. Anasema, kwa hakika Allah amewawia radhi waaminio walipofungamana nawe chini ya mti, na aliyajua yaliyomo mioyoni mwao, basi akateremsha utulivu juu yao na akawalipa ushindi wa karibu. Sasa katika kuelezea aya hiyo, Sheikh Mbarak anasema hivi, na ninasoma mimi. Amewawia radhi hawa wanaotajwa hapa ni maswahaba wapatao 1400 waliofunga ahadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam chini ya mti huko Hudaibiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunga safari kwenda Maka kufanya umra. Umra, ndugu zangu, ni aji ndogo, ni hija ndogo. Kwa hivyo hakawa Muhammad amefungana safari, ametoka Yathrib yani Madina, anakuja Maka kuenda kufanya hija ndogo, umra, pamoja na maswahaba wake wapatao 1400. Anaendelea kusema Sheikh Mbarak, makafiri walimzuia asiingie Maka. Kabla ya kuandikiana nao mkataba huo, maswahaba wake walifungamana naye ahadi kuwa watamlinda katika hali zote, hata watakufa wao mbele kabla hajauawa yeye. Ahadi hii ilifanywa chini ya mti kwa mujibu wa Bukhari. Ananukuu maneno haya Sheikh Mbarak. Anaendelea kusema mafungamano haya yanaitwa katika tarehe ya Kiislamu Baitul Aridwan, yani mafungamano yaliyoandikwa yaliyoridhiwa na Allah. Kwa hiyo hapa sasa Sheikh Mbarak anatupa mtazamo mzima wa mkataba wa Hudaibiyya. Muhammad amewakusanya maswahaba 1400. Je, Muhammad aliwaambia nini ili hawatoe Yathrib, anawarejesha Maka? Na kumbuka kipindi hiki Maka inatawaliwa na makafiri, Maka inatawaliwa na Makureishi. Waislamu hawaruhusiwi kufanya ija wala umra. Kituo chao wakati huu ni Yathrib. Hebu twende tukaangalie inasema nini katika aya zinazofuatilia. Nitasoma ile aya ya 27 au aya ya 28 kwa mujibu wa tafsiri hii. Inasema hivi: na kwa yakini Allah amemuhakikishia mtume wake njozi, yani ndoto, kwa haki. Bila shaka ninyi mtaingia katika msikiti mtukufu inshallah kwa salama, mkinyoa vichwa vyenu, mkipunguza nywele, hamtaogopa, na Allah anajua msiyoyajua, na kabla ya haya amewapeni ushindi ulio karibu. Sasa huu ni ufunuo, ni wahai kaupata Muhammad. Ameota njozi, ameota ndoto. Katika ndoto hii aya inasema hakika bila shaka mtaingia katika msikiti mtukufu, yani msikiti wa Haram, msikiti wa Maka. Muhammad alipoota ndoto hii akawakusanya, kwa sababu halitambua kabisa ni wahai. Akawakusanya maswahaba zake 1400, akaondoka Yathrib Madina, anakuja kuingia kwa sababu ameota. Na wanasema ndoto za mitume, ndoto za manabii ni wahai. Hapo Muhammad akawakusanya maswahaba zake, anakuja kuingia kuuteka mji wa Maka. Anataka kuingia mji wa Maka kwa sababu gani? Kaona kwenye ndoto, kaota, kaona kwenye njonzi kwamba anaingia mji wa Maka au kwenye msikiti mtukufu. Na inaposema msikiti mtukufu hapa inakusudia msikiti wa Maka. Sasa kilichotokea ni nini? Sisemi maneno yangu na nukuu. Anasema shekhe katika maelezo au sababu nuzul ya haya hii, anasema Mtume SAW, yani sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ameona ndoto ya kuwa yeye na maswahaba wake wanafanya hija Maka. Basi ndiyo maana alifunga safari pamoja na kundi kubwa la masahaba wake. Lakini alipofika Hudaibiyya, makafiri wakamzuia asiingie Maka kama tulivyokwisha eleza, naye akakubali kwa sharti ya kuwa hatarudi kufanya hija mwakani. Sasa Muhammad anaposema maneno haya alikuwepo Saidina Umar bin Khattab, huyu ambaye ni khalifa wa pili. Hakupendelea jambo hili na akamwambia Mtume, utaachaje kuiji nawe umeona ndoto kwamba unahiji? Mtume akajibu kuwa, lakini je, sikuambiwa katika ndoto kuwa hija hii itafanywa mwaka gani? Sijui wewe unapata nini hapa. Muhammad kakusanya wanaume maswahaba zake kutoka Yathrib, amekuja amewaambia, amewahakikishia amepata ufunuo kwamba wanakwenda kuingia katika msikiti mtukufu. Wanafika Hudaibia, wanazuiliwa na Makureshi, wanazuiliwa na makafiri wa Kiarabu. Muhammad anageuka anasema, jamani, mimi niliona kweli tunaingia, lakini sikuambiwa mwaka gani. Sasa kama hukuambiwa mwaka gani, mbona umewatoa kule ulikowatoa? Basi kilichofuatilia, Muhammad akafanya mkataba. Akafanya mkataba na hawa Makureshi. Kwa hivyo hapa kuna mambo kadhaa ambayo tunaweza tukayaangalia. Je, Mungu anasema katika kitabu cha Torati kwamba akiwepo nabii atasema naye katika njonzi, katika ndoto, lakini itakuwa kwamba ile ndoto isipokuja kutokea, basi nabii yule mwojaji wa ndoto hakutumwa na Mungu. Na hapa moja hapo ya matukio tunamuona Muhammad anabadilisha kauli yake ya mwanzo. Na kauli yake ya mwanzo ni kwamba alikuwa ameoteshwa kwamba Waislamu wataingia katika mji mtakatifu. Sasa unaposoma tafsiri ya Sheikh Farsi, yeye ametaka kuwapiga makadiani au Waislamu wa Ahmadiyya katika uelewa wa aya hii. Naomba niseme nisome maneno ya Sheikh Farsi katika ukurasa wa 710 Qur'ani chapa ya 8 ambayo imewekewa tangulizi. Anasema makadiani, hapa akikusudia Waislamu wa dhehebu la Ahmadiyya, mwisho wa maelezo ya haya hii waliofanya 28 wametia ukafiri huu. Manabii ni wanadamu tu na pengine wanaweza kukosea kufahamu muradi hasa katika bishara za Mwenyezi Mungu, kama vile mtume alivyokosea kufahamu muradi haswa katika ndoto yake. Sasa hapa Sheikh Mbaraki katika maelezo yake anasema, jamani, Muhammad ni mwanadamu tu, alikosea. Alikosea tu katika hili swala la ndoto. Yeye alidhania kwamba ni mwaka ule, kumbe Allah alikuwa hajataja mwaka. Sasa Sheikh Farsi hapa anamsuta kwa yale maneno aliyosema Sheikh Mbarak. Anasema ni ukafiri mkubwa kabisa huu kuwa mitume hufanya mambo na hali ya kuwa sivyo walivyotakiwa kufanya, sivyo walivyoambiwa. Mtume atamki kinyume na alivyoambiwa, hatafanya kinyume na alichoambiwa. Mwenyezi Mungu amesema katika aya ya 3 na aya ya 4 suratul An-Najm, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayoyasema ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake. Wao wanasema anafanya mtume kinyume cha alivyoambiwa.
Sababu ya kutia haya ni kumpigia huyo mtu wao. Yeye anajipa utume na kujibandikisha kuletewa wahai. Hapa anamzungumzia of course Mirza Ghulam Ahmad ambaye kaka zetu wa madhehebu ya Ahmadiyya wanaamini kwamba ni nabii au ni mtume baada ya Muhammad. Huo ni mjadala wa siku nyingine. Kwa hivyo anaendelea kusema hapa Sheikh Farsi, ndiyo maana wanatafuta vipengee hapa kwa kusema kuwa mitume wakati mwingine ufahamu vibaya wahai wa Mwenyezi Mungu, wanafanya haya kuwadhuru. Ushtaki kwa astahiki kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu anayefahamu kinyume na anavyoambiwa, basi hafai hata kuwa mtumishi wa kufagia choo anayefahamu kinyume cha anavyoambiwa, anastahiki kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu? Basi wamebainisha haya hapa daraja ya mjumbe wao. Sheikh Farsi hapa anasema maneno ambayo tukiyachukulia kwa uzito, basi tukio zima la Muhammad kutoa watu Madina kuwaleta mpaka Maka litatufanya kabisa tuwe na yakini kwamba hakuwa yeye ni mtume wa Mungu, hakuwa yeye ni nabii wa Mungu. Katika maneno ya Farsi anasema haiwezekani mitume kukosea, haiwezekani manabii kukosea, lakini hapa tunaona kakosea katika swala la uzima la ufunuo. Na hata ukiikataa hadithi hii ukasema si ya kweli, bado utapata aya nyingi ndani ya Qur'ani. Allah anamsuta Muhammad, anamwambia kwa nini unafanya hivi? Ni kwa sababu unatafuta radhi za wake zako. Anamwambia omba magufra, omba msamaha kwa dhambi zako wewe na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Hivyo kuna sehemu nyingi tu anambeza Muhammad Allah kwa mujibu wa Qur'an. Kisha Sheikh Farsi anaendelea kusema katika ukurasa wa 710, aliota mtume katika mwaka wa sita wa Hijra. Mwaka wa sita wa Hijra, kama Hijra ilikuwa mwaka wa 622, ina maana mwaka wa sita al-Hijra ni mwaka wa 630 AD, 630 AD. Aliota mtume katika mwaka wa sita wa Hijra kuwa anahiji yeye na watu wake. Ndipo walipotoka akaenda huku Maka na maswahaba kiasi cha 1500. Unaona? Yule Sheikh Mbarak anasema 1400, Farsi anasema walikuwa ni 1500. Wakazuiliwa na Makureshi kama tulivyobainisha maelezo haya ya kwanza ya sura hii. Basi Allah ndiyo anamwambia hapa kuwa atakwenda tu kuhiji na watu wake salama usalmini kwa ija iliyo kamili. Basi akaiji nao mwaka wa 10 wal Hijra, na hali ya kuwa wanakaribia kuwa watu laki badala ya wale 1500. Sasa kisa hiki kinatufundisha nini? Kisa hiki bila shaka kinatuonyesha kwamba maneno aliyosema Muhammad yalikuwa ni maneno si ya kweli. Katika mkataba wa Hudaibiyya, jambo moja ambalo lilifanyika ni kwamba Muhammad aliketi pamoja na Makureshi na akatia mkataba. Mkataba huu ni mkataba mrefu, lakini katika mkataba huu aliandika Muhammad Rasulullah, mkataba ambao anaingia Muhammad mtume wa Allah, mtume wa Mwenyezi Mungu na Makureshi. Bana, wakamwambia hivi, sisi tungalitambua kwamba wewe ni mtume, wewe ni nabii, basi tusingelikukataa. Wakasema liondoe hilo neno, hilo neno Muhammad Rasulullah, Muhammad mtume wa Mungu, liondoe kabisa, hatulikubali. Sasa kina Umar walikuwepo, kina Ali walikuwepo, maswahaba walikuwepo pale.
Kusikia jambo lile, wasingeweza. Muhammad, kumbuka, tunaambiwa na Masiha kwamba halikuwa hajui kuandika wala kusoma. Kwa maneno ya mashehe wanasema Muhammad alikuwa hajui kuandika wala kusoma, na ndio maana ameletewa ufunuo huu unakuwa ni muujiza, kwa sababu vipi mtu ambaye hajui kusoma amepata ufunuo kama huu? Lakini katika mkataba wa Hudaibiyya kilichotendeka sasa ni kwamba baada ya Makureshi kukataa kumtambua yeye kama mtume, kama nabii wa Mungu, katika ule mkataba ambao walikuwa wameandikisha, Muhammad alisema, walipokataa wale waandishi kina hali, walipokataa kuliondoa lile neno, Muhammad alichukua kifutio akafuta yale maneno mwenyewe, Muhammad Rasulullah, akaandika Muhammad ibn Abdallah. So logically, kama haliweza kuandika Muhammad ibn Abdallah, halikuwa hanajua kuandika, pamoja na kwamba huenda hakuwa na elimu kubwa, but the logic, the analogy ya kusema kwamba Muhammad alikuwa hajui kuandika kabisa kabisa ni jambo ambalo tunaweza tukalifanyia utafiti na zaidi. Ni jambo ambalo Waislamu wanalitumia kama kigezo cha kuiona Qur'ani kama muujiza. Lakini hapa amewakusanya watu kutoka Maka, kutoka Madina, wanakuja Maka kwa kigezo kwamba ameota ndoto, ndoto ambayo bila shaka tunaiona kwamba ilikuwa sio ndoto ya kweli. Sasa wanapozuilia, anageuka anasema, jamani, mimi Allah hakunionyesha ni mwaka gani. Hakunionyesha ni mwaka gani? Hakukuonyesha ni mwaka gani wakati umewatoa watu kutoka Madina? Sasa kama hakukuonyesha, mbona umefungamana safari? Sasa Sheikh Mbaraki baada ya kuona tukio hili anasema kwamba bila shaka hata manabii hukosea, hata mitume hukosea. Farsi anamsuta, anamwambia haiwezekani, haiwezekani wewe kusema jambo kama hili. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunayaona katika tukio zima. Hebu nitazame kwa haraka haraka Shehe Almayunga. Shehe Mayunga naye anasema nini katika aya hii? Ametafsiri vile vile tu tafsiri ya Shehe Juma Mayunga, anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu amemhakikishia mtume wake ndoto yake ya haki. Lazima ninyi mtaingia katika msikiti mtukufu inshallah kwa salama, mkinyoa vichwa vyetu na mkipunguza nywele, hamtaogopa, na Mwenyezi Mungu alijua msiyoyajua, na kabla ya haya anakupeni ushindi ulio karibu. Naomba tuchambue maneno haya kidogo ambaye anasema kwa mujibu wa tafsiri hii ya tarjuma ya tafsiri ya Ali Jumaa Mayunga. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anamhakikishia mtume wake ndoto. Tunaambiwa kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani ni maneno ya Allah, ndani yake hamna maneno ya Muhammadi, ndani yake hamna maneno ya wanadamu. Maneno haya anayanukuu Allah kupitia kwa Jibrili akimshushia Muhammad. Tunaambiwa Qur'ani imekuwepo katika ubao uliohifadhiwa mbinguni peponi Zamani za kabla ya kushushwa kidogo kidogo. Sasa aya hii inasema kwa hakika Mwenyezi Mungu, kwa hakika Allah amemhakikishia mtume wake ndoto yake ya haki, kwamba ndoto hii ilikuwa ni ndoto ya haki. Lakini hatuoni kwamba ilikuwa ni ndoto ya haki kwa sababu Muhammad amewaleta watu mpaka Hudaibia, kumbe kwa ahadi kwamba wanakwenda kuingia katika msikiti mtukufu, kumbe hawatoingia. Anaendelea kusema lazima ninyi mtaingia katika msikiti mtukufu inshallah kwa salama, inshallah kwa salama. Sasa huyu anayesema inshallah, yani Mungu akipenda, ni nani? Jamani, hebu tujiulize, ikiwa Qur'ani maneno ya Allah, huyu ambaye anasema kwamba tutaingia msikiti mtukufu inshallah Mungu akipenda, nani? Sio nikipenda, inshallah Mungu akipenda mtaingia. Lini hatujui, hatujaelezwa. Mtaingia. Aya hii inaendelea kusema mkinyoa vichwa vyetu na mkipunguza nywele. Katika masharti ya kuhiji ni tukio zima la kunyoa nywele. Na tunaposema kunyoa nywele, tunanyoa nywele zote za kichwani, za kwapani, mpaka za Kariakoo, na kuzipunguza. Sasa huruhusiwi kupunguza nywele hizi ukiwa Tanzania, huruhusiwi ukiwa Nairobi kupunguza, lazima uende kupunguzia kule kule Maka. Lazima uende kupunguzia kule Maka. Katika matukio ya muhimu sana ambayo aliyafanya Muhammad kuhusiana na tukio la kupunguza nywele, na Waislamu wengi maamuma hawafahamu hili, ni kwamba katika hija yake ya mwisho Muhammad aliponyoa nywele zake kuna jambo alilifanya. Naomba nipe dakika moja nipate nikuletee ushahidi wa kitabu, kwa sababu ni vema tukizungumza kwa ushahidi. Naam. Haya, subiri ushahidi kidogo ndugu. Acha nikuwekee wimbo mmoja hapa ninapokutafutia ushahidi wa vitabu. Na ninapofanya hivyo unaweza ukaendelea kupata baadhi ya masomo yetu kwenye YouTube moja kwa moja. Kwenye YouTube moja kwa moja unaweza ukapata baadhi ya masomo ambayo tumeyaweka pale moja kwa moja. Naomba ni kuwekee mojawapo ya nyimbo hapa wakati ninatafuta kitabu cha maisha ya Mtume ili nikuweze kukuonyesha moja kwa moja kilichotokea katika hija yake ya mwisho, Muhammad alifanya nini kuhusiana na nywele zake. Nipate wimbo mmoja hapa. Okay. Nitapata wimbo mmoja hapa wakati. Okay. Naomba nipe dakika moja ili niweze kuangalia, maana nina mrundo wa vitabu hapa, wakati mwingine anachukua muda.
Wakati ambapo tumepata ushahidi huu, naomba sasa tusome kwa pamoja matukio mazima. Ni kisa ambacho kinaelezea tukio la mwisho. Sasa Muhammad baada ya kuwa ameshindwa kuingia Maka katika mwaka ule ambao alipeana ahadi, tumeona kwamba wakazuiliwa katika mkataba wa Hudaibiyya, lakini sasa hatimaye kilichotokea baadaye akaja kuhiji baada ya Fatul Maka, yani baada ya kuteka Maka akiwa na jeshi la watu 10,000 au jeshi la watu 10,000. Sasa hebu tusome katika matukio ambayo yanatukia katika hija hii ya mwisho. Na ninasema kitabu hiki ni cha Sheikh Saleh Al-Farsi. Kwa hivyo kuna matukio mengine ambayo ameyaelezea kwa mtazamo wa Kisuni. Lakini tusome moja kwa moja. Nitaanza katika ukurasa wa 78 paragrafu ya pili. Hata Jumamosi ya mwezi 3 mfunguo 3 mwaka wa 10 al-Hijra, yani miaka 10 baada ya kuhiji, huo ni mwaka wa 632 AD, mwezi wa 3, March 632 AD. Jeshi hilo liliegeza kwenye mtaa wa Dhidhua, likakaa hapo hata siku ya pili mchana. Hilo likaingia Maka kwa njia ya kaskazini iitwaye Kada, likaingia uwanja wa Al-Masjidul Haram, yani ule msikiti mtukufu, kwa mlango uitwaye Babu Salam, yani mlango wa salama. Likatufu Al-Kaaba mara 7, na mtume yupo juu ya ngamia wake, naye anatufu, hila kila mtu amuone anavyotufu. Baada ya kusali rakaa 2 za tawafu, wakaenda kwenye kisima cha Zamzam. Kila mmoja hakanywa mafumba ya kumtosha kiu chake, aliyakuwa kisima kimejaa vile vile. Asemi hila anchaokota hata moja. Anaendelea kusema, kisha wakaondoka wakaenda kusai mara 7 baina ya jabali la Safa na Marwa. Kuna majabali mawili ambayo yanafanyiwa ibada ya kusai kule Maka. Yani masafa baina ya majabali haya mawili yanakurubia robo meli, robo maili. Baada ya kuvua nguo zao nyeupe, wakavaa nguo zao za desturi za kikawalikia kufanya kila kilichokuwa haramu kabla ya kuhirimu kwao huko. Hata mwezi wa nane mfunguo 3 alipokuja, waliharamisha tena wakati wa asubuhi, na wakaondoka wakaenda Mina, mtaa uliopo kwenye thuruthi ya hawali na njia baina ya Maka na Arafa. Na baina ya Maka na Arafa ni maili 15. Wakatua huko hapo kabla ya hadhuhuri, wakashinda wakalala. Asubuhi siku ya Ijumaa mwezi 9 mfunguo 3 mwaka wa 10 wal Hijra, yani mwezi wa 3 632, Mtume akatoka na jeshi lake kwenda kusimama Arafa. Walipofika kwenye mtaa wa Namira, walitua wakapumzika. Hata jua lilipozinduka, waliondoka wakaenda kusimama kwenye uwanja wa Arafa. Mtume akasimama juu ya ngamia wake, akaamrisha zinyamazishwe kila kelele, kwani alitaka kutoa hotuba. Akatoa hotuba kubwa, akakataza ndani yake kuana, kuchuliana mali, kutukanana na kusemana. Tena akaamrisha sana watu wazingatie mema wanawake, wawafanyie mema wanawake na watumwa. Kisha akaamrisha Waislamu wote washikamane na Qur'ani na maneno yake, yani Mtume, Akasema, hapa nanukuu maneno ambayo anasema Sheikh Farsi, sio mimi. Akasema, ninakuachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtapotea kabisa, kitabu cha Mungu na hadithi zangu. Hasa maneno haya ambayo anayasema Sheikh Farsi, kama nilivyosema, ni mwanachuoni wa Kisuni. Alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, kadhi mkuu wa Zanzibar. Anasema kwamba Muhammad aliwaambia watu katika hija yake ya mwisho kwamba nimekuachieni vitu viwili vizito viwili, mkifungamana navyo hamtapotea, yaani kitabu cha Allah Qur'ani na suna zangu au na hadithi zangu. Kwa mujibu wa wanachuoni wa Kishia, Muhammad alisema nimekuachieni vizito viwili, Qur'ani na Ahlul Bait, yaani watu wa nyumba yangu. Sasa sitokwenda kwenye mjadala baina ya Shia na Sunni kuhusiana na hadithi hii, lakini Farsi anasema Muhammad alinukuu kwa kusema kwamba nimekuachia Qur'ani na hadithi zangu. Mwisho wa hotuba yake akamshuhudisha Mwenyezi Mungu na kila alipomwona kufanikishwa, watu wote wakashuhudia kwa kweli kafikisha. Kisha akamwamrisha aliyeshuhudia hapo amjuvi habari hii asiyehudhuria. Ilivyokuwa wamehudhuria watu wengi kwenye huo uwanja wa Arafa, ilikuwa mahali watu wote wa kusikia sauti ya Mtume. Kwa hiyo waliweka watu wengi upande wa uwanja ili wafikishe kwa sauti zao kali maneno ya hotuba hiyo ya Mtume na kila waliokuwa mbali. Aha. Sasa natafuta baada ya matukio haya ili tuone tukio zima la kunyolewa. Nadhani wanapochapisha vitabu hivi wanabadilisha kurasa, lakini tumepata kurasa wenyewe, kurasa wa 79. Anaendelea kusema sasa katika tukio ambalo tulikuwa tunalitafuta. Twende katika huku chini. Anasema baada wa kutawanyika chweka kwenye uwanja wa Arafa, kila mmoja akaelekea kibla anafanya ibada zake azitakazo. Wakasalia hapo mpaka magharibi. Hapa wakaondoka wakaenda kulala Muzdalifa. Ikawa unatoka Arafa hivyo Muzdalifa ipo thuluthi ya njia baina ya Arafa na Maka. Naomba wanaopiga kidogo wasubiri kidogo ili niweze kumalizia hadithi hii. Hata baada ya kwisha kusali asubuhi, Mtume akaondoka pamoja na wanaume waliosalia wakaenda zao Mina. Walipofika kwenye bonde linaloitwa Mtume akaamrisha waokote mawe ya kwenda kupiga hizo jamarat, yani wale shetani. Na Mina akawatolea hotuba. Ndani ya hotuba hiyo ya leo aliwahaga akawaambia, sisi sidhani kuwa nitakutana tena nanyi mahali hapa. Hii ndiyo mara yangu ya mwisho nafikiri. Tena baadaye wakaenda kuchinja wanyama wao waliokuja nao na kwa ajili ya kuwachinja. Tena wenzake wengine walinyoa nywele zao zote na wengine wakapunguza tu. Mtume aliponyoa nywele zake aliamrisha kila mtu apewe kidogo kidogo. Mtume, narudia tena kipengele hicho cha muhimu sana. Aliponyoa nywele zake aliamrisha kila mtu apewe kidogo kidogo. Kinyozi wake aliyemnyoa siku hiyo ni Bwana Muhammad bin Abdallah. Baadaye wakakoga, wakavaa nguo zao za sikukuu, wakajitia manukato, wakaenda zao Maka kutufu na kusai. Muhammad katika ija yake ya mwisho kanyoa nywele zake. Na naposema nywele zake hapa sasa, sijui kama zilikuwa nywele tu za kichwani au pia za kwapani na za Kariakoo, Gongo la Mboto kule. Lakini alinyoa nywele zake akaamrisha Waislamu wagawiwe kidogo kidogo. Swali, hivi leo mnapokwenda kuiji, Maimamu wa leo wanavonyoa nywele zao na wao huzigawa? Wenzenu wa zama za Mtume walipokea nywele zake. Sasa swali, hizi nywele walikuwa wanaenda kufanyia nini? Waislamu waliopokea nywele hizi walikuwa wanaenda kuzifanyia nini? Lakini labda kwa wale ambao wanakuja sasa hivi, tumekuwa tukiangalia ushahidi wa vitabu, lakini labda nirudie kauli hii ninapomalizia. Mtume alikuwa ameona katika ndoto kwamba yeye na maswahaba wake wanafanya ija Maka. Basi akafunga safari pamoja na maswahaba 1400 wametoka Yathrib, Madina, wamekuja mpaka Maka. Alipofika katika sehemu ya Hudaibia akazuiliwa na wale Makureshi. Alipozuiliwa ikabidi aingie katika mkataba nao. Alipoingia katika mkataba wa Hudaibia, baadhi ya maswahaba kama Umar bin Khattab akawa ameshangaa, vipi wewe unaingia katika mkataba wakati umeoteshwa, umeona katika ndoto kwamba tunaenda kuiji katika mji msikiti mtukufu? Muhammad akageuka akasema, bwana, mimi kweli ndoto niliota, lakini sikuambiwa ni mwaka gani. Sasa kama hukuambiwa, swali kuu, vipi uliwatoa watu Madina unawaleta mpaka Maka kwa kigezo kwamba umeota ndoto? Swali langu la mwisho, ndugu wa Kiislamu, je, katika kisa hiki tunakubali kwamba Muhammad alikosea katika ndoto hii na kwamba aliwadanganya watu kwamba wanakwenda kuiji wakati kumbe hajaambiwa na Allah kwamba ni mwaka ule anatakana kwenda kuiji? Lakini je, katika ija yake ya mwisho Muhammad aligawana nywele zake. Nyie mnaokwenda kuiji leo na nyie mnapata sehemu ya zile nywele? Hizi nywele hatima yake zilienda wapi? Ningependa sana kufahamu hilo. Basi nifikie tu kwa pale. Labda nitazame maswali na comments za wale ambao labda wangependa kuchangia. Ukipenda kuchangia katika masala haya ambayo tunayazungumza, basi umekaribishwa sana kutoa mchango wako, na Bwana wa mbinguni aweze kukubariki. Anasema kaka Victor, karibu sana, na wengine wote ambao
Katika masala haya ambayo tunayazungumza.
mnajiunga pamoja nami. Basi Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatendea mema. Shukran, Bwana awabariki.